Founder TZ baada ya sasa kushikiliwa mikono ya Babu Tale anasema huko nyuma nilikuwa namfuatilia sana Kontawa. Founder anasema nimeshindwa kujizuia kusema kuwa anamkubali sana rapa Kontawa. Kwa maelezo yake anadai kwamba yeye mtu ambaye aliweza kumuinspire kuingia kwenye game la mziki ni pamoja na Kontawa. Anadai Kontawa ndiyo mwanamuziki ambaye alikuwa akimfuatilia zaidi. Founder kwa sasa yupo kwenye mikono ya Babu Tale, ambapo Babu Tale ameamua kumshikilia kwa mikono miwili kama kijana wake, kama mtoto wake, baada ya kuweza kumrudisha shuleni, lakini pia kuweza kumpeleka studio. Lakini sio hivyo tu, na kumwezesha kuweza kupiga media tour kwa hapa mjini, ambayo dogo imempeleka mjini zaidi, huku wengi wakimtabiria mazuri na makubwa kwamba pengine bwana mdogo Founder anaweza kuwa ni Diamond ajaye kama atakuwa ni mjanja mjanja kama alivyo Diamond, kwa kuwa uimbaji wake anaimba kama alivyokuwa anatoka Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wake, baada ya kuulizwa kwamba mbona Kontawa ni mtu wa hip hop, kwa nini aliweza kumfuatilia, alidai kwamba yeye alivutiwa tu na vile staili yake ya uchanaji, hivyo ikampelekea kumfuatilia zaidi. Aliweza kufunguka bwana mdogo Founder ambaye ni mwanamuziki chipukizi kabisa kutokea kiwanda cha Bongo Flava. Endelea kufuatilia.